Wewe ni noma.
Hao ndo dada zangu mimi ya.
Noma sana Pili Maboga.
Baby, bebe jiandae kukutana na dada zangu.
Anaongea hatari.
Kazi unayo.
Sasa kuna mwanamuziki anaitwa Papino. By the way, Papino bana na ngoma yake amerekodi yuko na Banana Zorro.
Yeah.
Yep.
Yeah.
Tunataraji labda Alhamisi hapo tunaweza tukawa nayo. Ni mpya inatoka hiyo siku.
Ai.
So yeye ana kitu ambacho hawezi kukisahau kwenye maisha yake. Ni nini ikawaje, tumsikilize. Then tukirudi hapa tutawaambia jinsi ya kupata hela usiku wa leo saa 4 kamili.
Ndio.
Kuna pesa nyingi sana.
Money, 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 money.
No.
Papino.
E bana, mimi naitwa Papino. E bana, mimi taaluma yangu ni picha kama photographer, lakini nafanya pia printing. E bana, kitu kibaya ambacho niliwahi kukutana nacho hususan katika hii tasnia yangu ya photographer kama mpiga picha, kuna siku moja wakati niko ofisini alikuja mdada mmoja hivi. Yeye mdada alikuwa ni kama mteja. Kwa hiyo alipokuja ofisini akanikuta. Kunikuta akanisalimia, nikamkaribisha vizuri, tukazungumza, akaniambia amekuja kupiga picha chache kwa ajili ya kuposti. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Wakati tumezungumza nikamwambia basi ingia hapo studio, nenda kabadilishe, kajiandae, nadhani ukiwa sawa utaniambia nije nikupige. Basi kweli akaondoka, mimi akaniacha ofisini, akaingia studio room. Wakati amefika studio room, baada ya kama dakika 5-4 hivi akaita kwa sauti, brother tayari, njoo nipige. Basi aliponiambia hivyo, basi hapa nikavuta tu draw ya meza, nikatoa kamera yangu nikaishika mpaka ndani kwa lengo la kwenda kumpiga picha mteja wangu. Sasa wakati nafika ndani, kitu kibaya ambacho nimeweza kukutana nacho pale, niliweza kumkuta yule dada akiwa yuko wazi kama alivyozaliwa. Ili kutokea tu na yani, hebu imagine unafika studio room unamkuta mtu yuko wazi, hana nguo yoyote. Ukweli ni kitu ambacho kwanza binafsi mimi sikukipenda. Nikawa mkali sana, nikamwambia dada, nisikize, hebu vaa nguo zako alafu uje huku tuzungumze. Akawa anataka kuongea, nikamwambia hapana, hebu vaa nguo zako haraka sana njoo tuzungumze. Basi mimi nikatoka nikarudi ofisini. Alipomaliza kuvaa zile nguo zake akaja kuja ofisini, nikamwambia ni kwa nini umeweza kuja ofisini hapa alafu ukataka kufanya vitu kama hivi? Akaniambia bana, wewe bana, mimi hapa napenda kupiga picha kama hizi kwa sababu nina boyfriend wangu yuko nchi za nje, anapenda picha za namna hii, nikasema nije nipige. Ukweli alichokifanya binafsi kwa mimi hapa sijapenda, ni kitu kibaya sana kwangu, kwa sababu nimewaza kama yeye ni wa kike na mimi nina dada na wadogo wa kike, nikasema inawezekana kitu ambacho anakifanya, inawezekana hata wadogo zangu wa kike wakija kukifanya ni kitu ambacho mimi sitakipenda. Kwa kweli nilimkatalia na nikawa mkali sana, nikamfukuza na kubuka yule mteja. Kwa hiyo miongoni mwa kitu kibaya ambacho nimewahi kukutana nacho kwenye changamoto yangu ya katika professional yangu ya picha ni hiko ya mteja kuja kutaka picha hizo ambazo ziko za wazi. Kwa kweli sikumpiga na nilimkatalia kabisa, nikamwambia bana, mimi sipigi hizo picha za namna hiyo, na nakuomba pia uondoke, ukija hapa siku nyingine upige picha za kawaida, picha hizo sisi hapa hatupigagi. Kwa hiyo hiko ndio kitu kibaya ambacho kimewahi kunitokea katika mambo yangu ya picha.
Kuna watu wana bahati sana.
Papino. Mimi ningemfurahisha.
Imagine.
Kuna watu wanachezea sana bahati.
Kunyima mtu kitu wakati ninacho bwana wewe.
Mtoto kaja kajimwaga mwaga.
Bwana wewe kunyima mtu kitu wakati ninacho.
Unashindwaje?
Amo, njoo kesho hivyo.
Wapi?
Tutakufurahisha.
Kwa nani yani sasa hapo?
Kwenye ofisi yako ya kupiga picha.
Kwa yani kwa vyovyote. Kumnyima mtu kitu bwana wewe.
Siwezi.
Bana, si hatukunyimi, tunakupa kile ambacho unastahili. That's why pia kupitia www.bikosport.co.tz hawakunyimi, umeelewa eh? Hawakupi nafasi ya wewe kupata tabu kwa namna yoyote ile, kwa sababu Biko Sports inahakikisha wewe unatakiwa upate kile ambacho unastahili kupitia mechi tatu ambazo wewe utaamua kuziweka pale. Ni chaguzi zako, lakini game ni tatu. Yaani fanya juu chini, namba iwe 1 2 3, au sio eh?
Game ziwe tatu.
Alafu 100,
Unaweza ukabeti hata mechi 100.
100.
lakini considerations ni game tatu, umeelewa eh?
Weka tatu.
Bonus bonge na kusubiri wewe Mtanzania ambaye umeweka hizo game zako tatu kupitia Biko Sports, ambayo hii ni zaidi ya bonus 750 haijawahi kutokea popote pale. Cha kufanya wewe ingia kwenye simu yako, aha, pita pale www.bikosport.co.tz. Lakini kwa yule ambaye anatumia kiswaswadu, don't worry, pita pale kwenye menu ya malipo, namba ya kampuni andika 10 10 10, lakini pia kumbukumbu namba ni namba yako ya simu, then weka kuanzia shilingi 1 ya Kitanzania, utajishindia mamilioni ya fedha, utaamini, au sio? Ndio maana tunasema fast play, fast pay, ukiwa na Biko Sports, au sio?
Ndio. First pay. Yeah, sasa huyu hapa anaitwa mtu maarufu.
Ndio.
Nani huyo?
Yeah, yani ndio jina lake.
Mtu maarufu.
Mtu maarufu. By the way, unamjua producer Cat P alikuja hapa
Yeah.
Yeah.
siku moja White hivi na nini nini.
Yeah, mwanangu sana.
Sasa huyu ni kaka yake.
Okay.
Yeah, ni kaka yake. Yeye mtu maarufu bana, ana ngoma yake ambayo yuko na Louis. Tuisikilize, ni mpya.
Louis.
Ngoja tuicheze hapa.
Woo.
Tutarejea. Na Cat P ndio producer wa hii ngoma, inaitwa Mo.
Kati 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 kati.
Sikiza unyama huo.
It's not a regular on my middle and don't let me shit. Baby, give me something. You already know I give you something. You make it what you got my own better. You can't do that. Lupastela. The baby mother with you something pure. Something pure. Ninachotaka ni real love. Oh, real love. Only real love. Real love. Baby, unajua unanichanganya changanya like that. Unanichanganya changanya like that. Give me, give me, give me some love. Give me some love.
Loving, touching, I like it when you boogaloo my body, yeah. When you take it down slowly, yeah. Sexy when you rock it, sexy when you rock it, every morning. Why you mean I put on la boca? Why you mean I put on la boca? Kila morning. Nataka twende wote nyumbani, nataka twende wote.
Nalishwa vinono, nipo fiti. Ah, nimejaa tele. Sitaki chupa ya soda baby, nilete energy. Wajue uko na mimi, watumie meseji. Yeah, ni hoi legelege, tupie kwa bedi. Kabisa ngaragaze mpaka nije. Nilishathubutu penda nisipopendwa, lakini siachi, oh, siachi. Msumari wenye kutu nilichoma kapata donda, lakini siachi, oh, siachi. Nilikondeana, nashukuru hivi sasa mashallah, mambo mwanana, nimesitirika hewala, nimelipata Bwana na kunidekeza na lala, tumeridhiana, sina muda kumchiti wala. Hey. Nipo nyonyo, nipo titi, ah, nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti, ah, nimejaa tele, nipo nyonyo, nipo titi, ah, nimejaa tele, nalishwa vinono, nipo fiti, ah, nimejaa tele. Daddy Mwambe.
Nimejaa tele, tin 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 tin.
Nipo. Nipo. Ah, wanaume tunaimbaje hapo?
Na nilitaka niulize hapo, mpo unaimbaje?
Tin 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 tin. Hivi ninavyoimba hivi. Tin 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 tin
Ting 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 ting.
Si utamke.
tin. Ah. Yaani mimi nianza kusema kabisa nipo nyonyo.
Nyonyo gani?
Nyonyo nipi?
No.
Anaitwa Phina, sio eh?
Yeah.
Ni moja kati ya wanamuziki kiukweli ambao mimi wanasema kila siku hapa kama mimi ni shabiki yao sana, na ngoma back to back naona sasa hivi ndio imekuwa style ya kila mtu.
Kila mtu. Yeah.
Lala ulaliwe hiyo.
Yeah, zembea uzembelewe.
Zembeo zembelewe. Unaona bwana?
Ogopa sana. Mimi napenda, unajua Phina, sio nisemeje, lakini Kwa sababu anakuja na uzuri tuna mtangazaji wa kike atatusaidia.
Huyu ajui ambacho unataka umtume. Akifika tu mimi nitaomba nifanye kwa Mo kama surprise.
Mapema sana.
Akifika tu kuna jambo ambalo nitahitaji lifanyike.
Yes. Ni la muhimu kuliko kula.
Ni la muhimu sana. Hatuwezi kumuhoji msanii kabla tujampekua sisi.
Hilo ni muhimu sana.
Anyway, tuko hapa na tunataraji kuwa na Phina muda si mrefu akiwa na Dari Mwambe KD Fighter, sawa eh?
Ooh, yeah.
Mansula anasema oi mpwa vipi Zanzibar?
Hapa ni good.
Anyway, asante kwa kutushtua, inaonyesha kama kulicheza kidogo.
Kuna sababu eh.
Zilfa Zizo anasema tupo gado from Burundi. Hii.
Burundi.
Bana.
Urundi. Karibu sana, karibu sana.
Idi Boma anasema pamoja sana. Mr. TZ anasema shidi da.
Tabu.
Sifa Lee anasema issue za copyright ni muhimu wote wafahamu, maana kuna wakati unakuta producer hana elimu yoyote, msanii pia hola. Mwisho wa siku wanaanza kulaumiana. Kutoka Mafingani Iringa, tuko pamoja kiwandani, mizuka ya kishujaa.
Ndio.
Nadhani ni kama alikuwa anamsikiza Mr. TZ labda kwenye kile alichokuwa anakisema.
Yeah, of course, yeah.
Unajua wenzetu kule hadi wapokee ngoma yako lazima iwe na hizo details zote.
Zote.
Lazima wajue.
Yani kamilike.
Hiyo filimbi hiyo ya Phina hiyo tu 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 Kapiga nani?
Nani alipiga? Oda boy. Majina yake ya ukweli ni yapi? Unaona bana.
Ni mlolongo.
Boniface Mashimba anasema Watubuyu Moro mjini Tanzania. Na enjoy sana Mjini FM. Alafu anasema yes. Papino bonge ya mtu tu yuko sahihi, chukua maua yako.
Noma.
Lakini Magrita Salumu anasema Magrita from Zanzibar. Naomba kusikia ngoma ya Michelle Impossible. Mbona imechezwa leo?
Tumeipiga kwenye tobo la mjini.
Mapema sana.
Hatari sana.
Imechezwa ngoma moja poa sana ama piano, au sio bwana? Hiyo imesikika leo. Unaweza pia ukatuangalia, tuko live YouTube channel ya Mjini FM, na please usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kutuandikia chochote kwenye WhatsApp number 0683925925.
0683925925. Yeah.
Jumamosi kuna jambo linaenda kutokea pale warehouse.
Of course, Jumamosi ni mchongo unaitwa
Harufu ya chakula naisikia muda huu hapa.
Inaitwa The Food Carnival, au sio? Kwa mwaka huu hapa 2023.
Yeah.
By the way itakuwa ni tarehe 7 na huu ni mwezi wa 10. Kubwa zaidi ni kwamba Top Request nitakuwa pale na nitakuwa na guest DJ. Guess what? Ni mwanamke.
Ni mwanamke. Ha.
Oya, pale kuna watu watanifukuza.
Mtangazaji utafukuzwa.
Maana nakula na nakula. Nakula na nakula.
Na unakula tena.
Nakula na nakula. Si ni food carnival?
Harufu ya chakula cha Jumamosi tayari mimi hapa nilipo, na Mungu anijalia pua bwana. Mimi naweza nikanusa hadi mfukoni kwako na shilingi ngapi?
Hayo tamu sana.
Sasa mimi nanusa Jumamosi mambo atakuwaje?
Noma sana.
Bwana, ni food festival, eh?
Kwa kiingilio ni shilingi 10,000 ukilipa kupitia Nilipe app, lakini pia kama unakuja pale mlangoni unajifanya wewe ndo makeshia cashier 15 hii hapa 15K itakutoka, au sio?
Yep.
Saa 5 kamili ndo mchongo unaanza mpaka muda wa jioni zaidi, lakini make sure kwamba wale washikaji wanaopenda misosi ndo unaambatana nao, au sio? Ndo wawe washikaji zako.
Ba.
So unakuja pale mwanangu, wewe appetite huna, sijui utatufelisha. Na sisi hatutaki hayo mambo. Tunacheza muziki, tuna enjoy, kuna magames, kuna manini manini manini, afu na misosi. Oya. Come let's enjoy together.
Noma sana. So muda si mrefu sana tutakuwa na Phina, na tunachojaribu hapa kuangalia ni hizi ngoma za back to back.
Kabisa.
Faida na hasara zake ni nini? Lakini huyu anasema kiwanda kipo vizuri sana leo, maana kuna vibe hatari.
Ndio.
Bwana, msalimie mrembo, mwambie mlinzi wa kiwanda MC Minyodo anakusalimia kinoma noma from Kibo Kamore. Bana.
Minyodo.
Minyodo noma sana. Anasema huyo dada nilikuwa nimemisi sana, sio yule mnayemjua, huyu ni mwingine.
Jamani, mbona mapema?
Mbona mnachanganya mambo? Huyu anaitwa Mo bwana.
Wewe umemmisije?
Amo, lakini unaweza kumuita Amore.
Kumisi huko kwio.
Nilijua tu mbwa.
Unaweza kukuita Mo ukasema ng'ombe katokea hapa.
Amore.
Mo.
Ni noma sana.
Mo, kumbe. Sawa. So tunaangalia faida na hasara ya kutoa back to back.
kutoa ngoma back back. Mbwa. By that time Ways kidogo. Kipindi chenu back to back ilikuwa kwanza ilikuwa inawezekana, na kama ikiwezekana hasara yake ilikuwa ni nini? Kwa sababu mimi nachoona ni kwamba wasanii mlikuwa ndio wachache, lakini mlikuwa wengi, kwa sababu ngoma zilikuwa zikitoka ilibidi zote ziende. Kwa mantiki hiyo mnaonekana mko wengi, umeelewa? Kwa sababu ngoma kama zimetoka 20 basi hizo zote zinaenda Tofauti na sasa hivi wasanii wanaweza kawa wanatoa ngoma kila siku wengi, lakini wanaoenda ni wachache.
kwa wakati huo.
Sasa mimi kwa
sasa imagine kwenye situation kama hii afu mtu bado anatoa back to back.
Sasa hivi.
Hey, yani kwamba oya katoa Chibudi, katoa Alikiba, katoa Mario, katoa Harmonize, katoa na wewe tena unatoa afu tena so tu kutoa unatoa na kutoa tena.
Na kutoa tena.
Noma sana kitu ambacho nimekigundua. Nimekigundua kwa zamani sisi tulichokuwa tunakifanya. Kwanza mambo ya back to back hayakuwepo.
Okay.
Studio kwanza zilikuwa ni chache. Yaani back to back isingewezekana pia kwa sababu studio zilikuwa ni chache. Yaani Majani anatakiwa kumhudumia Sogi, Jmo, Soloteng, Professor J, Ngwea, Feruzi, Daz Baba, Jaffarai, Afande Sele,
Ngwea, Mobu kubwa,
Nyomi,
AY, Mwana FA, umenielewa? Watu nyomi. So hapo kila msanii tunayemtegemea wote ni Majani. Tuko lebo moja hao. Haiwezekani yule mtu akaanza kufanya nini, kuanza kutengeneza back to back ya Sogi. Kwa hiyo ilikuwa lazima tupeane time.
Yeah.
Umeelewa? Hata kama msanii ungependa kufanya back to back, studio bora zilikuwa ni chache.
Yeah.
Ukienda kwa Master J pia nayo unawakuta wagosi pale, sijui kina Fidi, sijui kina Mr Paul, kina nani, kina Qchila. So na kwenyewe pia gap ilikuwa ni ndogo.
Ni ndogo.
Umenielewa sijui? Ukienda pia kwa Mika Mwamba unakutana na same situation. So kwa zamani ilikuwa ni ngumu kwanza kutokana na uchache wa nini? Wa studio, Na uchache pia wa producers.
Wa studio. Production.
Sasa hivi ni rahisi cha kwanza kwa sababu studio ni
nyingi, kibwena.
Muziki umekuwa rahisi pia. Zamani mimi nakumbuka Majani angeweza kusema Sogi, naomba, anafungua mlango. Unajua studio kuna mlango wa geti, afu kuna mlango wa kawaida. Ambao ule mlango wa kawaida pia ni soundproof.
Yeah.
So anaufungua ule mlango wa kawaida, anabakisha lile geti likiwa limefungwa. Alafu anakuambia Sogi, naomba nigongee hapo, kama unagonga yani twende kwa kuhesabu.
Yeah.
Yeye anatafuta snare inayosikika kama nini?
Kama geti.
Kama geti lile.
Ni bati sio bati.
Bati sio bati. Na kweli anaenda baada ya pale anatengeneza kitu. Mimi naomba nikusanue leo hii. Kuna ngoma ya Ngwea yuko na TID. Ile ngoma ya ukimwi, cha kuziniza ndicho nacho. Ikawa ulishanidis kwenye radio lakini bado nimo, ushanipanga kwenye video lakini bado nimo.
Yeah.
Nimo. Mara mengi yanijinda mimi.
Nimo, yeah.
Anajisifia kwamba yeye ni ukimwi.
Yeah.
Mshanidisi, mshafanya nini nini.
Mshatengeza kampeni Yeah.
lakini bado yumo.
Sasa mimi naomba nitafute hiyo ngoma hapa wakati tunaendelea kuzungumza.
Yeah.
Alafu nikupigie, alafu nikija nikikwambia kwamba baseline ilikuwa ni sauti yangu mimi na Majani. Utabisha. Baseline ilikuwa ni sauti yangu mimi na Majani.
Mlifanya kwa mdomo.
Utabisha. Hii hapa. Hii hapa. Ngoja tuipige kidogo alafu watu wa nani? Hii hapo ni mimi na Majani. Baadaye itaenda ta change. Noma mzee wangu. Ngoja endelee kidogo sana.
Yeah.
Nasikia raha jinsi nilivyo star, ni zaidi ya Robert De Niro, nini top inda, najulikana dunia nzima na kila kona wanataja langu jina, sio tu watu wazima hadi watoto, majina mengi aka moto, aka umeme, aka miwaya, aka ngoma nzito sio na dawa.
Aya, lakini sina ubaya na sibagui nchi za Afrika, nchi za Ulaya, ni wengi tumshaondoa duniani, ni wengi bado na watesa vitandani. Ache idadi kubwa ambao wapo safarini, sijali mtoto akishua au napoa Uswahilini, simshajua nachozungumzia nini. Ya aka mimi natesa sana napo kuingia mwilini na kina guni kaswende wote baba yao mimi amini mimi ndio kubwa la maadui na leo nakuja kwako sizuki kama unijui.
Leo nakuja kwako sizuge kama unijui.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm. Ah, nimefeel.
So Majani anatengeneza kick na snare, ananisikia mimi naanza kufanya hizo
Eh. Yeah. Ah, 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 ah.
nasema hebu endelea, afu tunaenda wote kwenye mic tunafanya hiyo.
Yeah.
Tukifanya baada ya pale yeye anaitengeneza kompyuta baseline hiyo.
Inapatikana kitu. Kwa hiyo zamani ilikuwa inawezekana kwa sababu mlikuwa mna muda.
Muda, yani kwa sababu mtu wa back to back hawezi fanya hiyo.
Yeah.
Mtu wa back to back anaenda anasema bwana, mimi nataka ile kiki kama ya Diamond ile. Producer anamaliza. Yaani kuna ngoma nyingi sana zimeenda design hiyo.
Kwa hiyo unaona madhara ya back to back kwa mtu kama Kontawa. Mimi naweza kusema kuna namna Kontawa imempa tabu.
Yeah, kwa sababu
Kutoka kwenye Champion kutoka kwenye Champion mpaka kuja kwenye Dunga Mawe huku na nini.
Sustain pale.
Yaani kuna namna unaona kitu kama vinafanana. Yaani kwamba ujamaa let's say angepata time kidogo ya muda mrefu angekuja angerudi na kitu kingine kikali zaidi ambacho kingekuwa tofauti sana. Unajua kwa sababu ngoma ya Champion ilikuwa ni tofauti.
Yep.
Haikutoa, yani imepita muda mrefu sana hatujapata kitu kama kile. Lakini sasa kurudi ile haraka haraka tena na kitu kingine, kuna namna unaona kabisa kuna vitu vimechukuliwa hapa vimefanywa pa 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 vimewekwa vile vile, umeelewa?
Vimebadilishwa, yeah.
So kuna muda inawapa shida wasanii, lakini pia hata producers nafikiri na wenyewe wanapata tabu sana kwenye namna ya kucope na msanii kile ambacho anakihitaji kwa haraka, kwa sababu yeye anataka tu mzigo uende chapu kwa haraka, umeelewa?
Yeah.
Sasa
Yani ndio hiyo unasema sasa. Zamani ilikuwa sisi ni ngumu. Kwa sasa ni rahisi kwa sababu studio ni nyingi, production imekuwa easy na vitu kama hivyo.
production imekuwa easy. Yeah.
Alafu zamani pia vituo vyenyewe vya redio vilikuwa ni vichache.
Yeah.
Yaani kwamba unatengeneza back to back, mtangazaji apige ngoma zako tu amor wewe umekuwa nani? Yaani zamani pia walikuwa wana hiyo kwamba ukipeleka ngoma redioni wanataka kila mtu apate airplay.
Airtime.
So hata si wakati Majani anachukua nyimbo zetu labda 10 anapeleka studio. Ungeweza kukuta pale sasa inaonekana kwamba katika hizi 10 zote zitaenda na zote kweli zinaenda. Yaani unakuta zote zinaenda kuhiti.
Yeah.
Kwa sababu kuna gap, watu wengine wa lebo nyingine unakuta kama wametulia wanasikiliza nyinyi kwanza.
Wamesizi.
Alafu na nyinyi baada ya muda wao wanapeleka. So ilikuwa iko hivyo. Kingine sasa hivi studio radio pia zimekuwa ni nyingi. So ngoma isipopigwa hapa itapigwa radio nyingine na nyingine na nyingine.
Yeah.
So back to back ni poa.
Yaani sasa hivi mtu anaweza kamdisi Sogi, lakini kama hajakutagi unaweza usijue kabisa kama ulidisiwa.
Kama inakuhusu.
Bana. Ukaona da kumbe kawaida tu.
Jamaa kachana tu. Na unaweza usisikie kabisa kama kachana kwa sababu ngoma ni nyingi. In a day Tanzania nafikiri ni zaidi ya millions of songs zinakuwa uploaded kupitia kwenye digital platform.
Yeah.
Watu wana upload, yeah.
Yeah, kuna msanii Daboy. Kuna wasanii ambao wewe hujawahi kuwasikia tangia uzaliwe.
Kabisa.
Lakini wapo huko si maboom play mawapi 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 mawapi.
Wanaendelea na mitikasi.
Wanaendelea na mitikasi.
Na wanafanya vizuri.
Na wanapiga back to back. Nimependa kuna yule msanii mmoja kutokea Sukuma yule. Ni ukanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa kuna watu.
Yule.
Kuna watu wana hatari. Yaani unaambiwa yani wao kwanza ni back to back na wao hawana time sijui na kusikika Dar es Salaam. Hawana hiyo time.
Hawana.
Yaani wao wanapiga back to back na ngoma wanapiga shows kama kawaida na hawana noma. Umeelewa eh?
So nilikuwa navuta muda kidogo ili nije moja kwa moja kwenye faida na hasara.
Ndio.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kuwapa experience ya kipindi chetu ni kwamba hata ubunifu ulikuwa unaonekana unawezekana kwa sababu mambo ya back to back yalikuwa hayapo. Yaani tu watu walikuwa wanatumia muda mwingi sana kwenye production. Unaona Daboy, ukienda kwa msanii yoyote yule wa zamani utakuta na madaftari yake ya miaka ile. Mimi leo hii naweza ndio na ubavu wa kuandika kwa ngoma sasa hivi mimi naweza nikaandika daily, mimi naweza nikaandika hata album.
Yeah.
Album naandika kila siku kwa siku moja tu.
Kwa siku moja.
Kwa uandishi wa sasa. Lakini zamani Mimi ningeweza kuandika wimbo mmoja kwa miezi 6.
Yeah.
Lakini pia hata nilikuwa nikitoa ilikuwa inaweza ikaenda ikakaa kwenye top 10 mwaka mzima.
Yeah.
Yaani kila redio unayosikiliza kwenye top 10 ngoma ipo, haitoki, ipo.
Ipo. Ipo.
Na ngoma za watu wengine zinakuja ni kwa sababu watu walikuwa na muda mrefu wa kuandaa ngoma, sio tu kuandika.
Andika.
Na kingine siri hapa nakupa Da Boy. Kuna wimbo wa Dino unaitwa Sauti ya Gharama.
Yeah. Miaka mingi sana imepita.
Mingi sana imepita.
Noma sana.
Kuna wimbo wa Mheshimiwa Temba, nampenda yeye.
Yeah. Yendo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine.
Yendo yeye. Kwenda kwa mwingine.
Duli huyo mzaramu wetu.
Sasa ile ni change quarter. Biti ya Sauti ya Gharama ndiyo ilikuwa nampenda yeye, na biti ya nampenda yeye ilikuwa ni Sauti ya
Ndio ilikuwa ya sauti ya gharama.
Sauti ya gharama.
Gharama.
Du.
Na hata ukisikiza Sauti ya Gharama, kwa mbali kuna sauti ya Duli.
Okay. Ah, hii ndio naijua leo.
Yeah.
Walai tena, walai tena.
Nimeanza kufikiri.
Ah, wewe umefikiria nini wewe?
Sauti ya Duli, how?
Wewe mimi na wewe si ni wale wale tu.
Wale wale. Fikiri.
Mule kuna Maze.
Duli.
Maze kapiga ile chorus ye.
SB kapiga ile lead. Na hata ikienda huko inasema featuring Mez B.
Maze B.
Maybe.
Ni sawa sawa hata mimi wakati mimi naenda kwenye ngoma yangu ya Kulwa na Doto nilikuwa najua ni featuring Daz Baba.
Okay.
Baadaye Majani akaja kamute kila kitu akaniambia sauti ni ya nani?
Akakutonya.
Sajuma Nature.
Ai.
Yumo kwa asilimia nyingi kuliko hata Daz Baba mwenyewe. So zamani ilikuwa ni hivyo, yani hadi ngoma iende kutoka kuna process moja watu wanapita mpaka ukija ukifika
Yeah. Mchongo unahakikishiwa, yani kwamba bana tunahakiki hapa.
So na sisemi kwamba eti oh zamani watu ndio walikuwa wanafanya vizuri tu sijui nini, watu wasije kuelewa vibaya.
Yeah.
Msinukuu vibaya.
Sinukuu vibaya.
Zamani na sasa utofauti ndio huo hapo.
Yote ni mapacha. Ngoja Phina, kabla hujakaa.
Utofauti wa zamani na sasa.
Kabla hujakaa. Tumesema mara ya mwisho tulikukagua na leo umekuja kuna mwanamke mwenzio.
Dinde.
Akaguliwe.
Akaguliwe watu.
Akaguliwe. Watu kwa Pilato pale akaguliwe.
Akaguliwe. Watu akaguliwe.
Akaguliwe.
Akaguliwe, akaguliwe.
Sasa mimi DJ Shidi namshangaa sana. Wanakuja hapa wageni wanaume, watu wa hip hop.
Hawapokei.
Sijawahi kuona Shidi amemleta mtu.
Na amevutiwa na kiti.
Wanakuja watu wa hip hop hapa. Maji hip hop. Umeelewa? Watu wanapambana.
Anaenda mbali zaidi.
Shidi hahusiki nao.
Shidi.
Ila Phina kaletwa, kasegezewa na kiti.
Msukuma huyu.
Ah, tabu iko hapa. Au ndani.
Watu akaguliwe, akaguliwe.
Akaguliwe.
Hili jambo limeongelewa tangia juzi. Phina akija, hata yule dada aliyemkuta hapa akasema jamani nawaomba akija akaguliwe. Nikasema hilo jukumu mimi nilichukua, kweli Phina atakubali?
Sina
Hawezi kubali.
Haiwezekani.
shida, mi sina shida, haina shida kabisa.
Akasema haina shida.
Haina shida.
Haina tatizo. Unajua you have nothing to hide, eh?
Ni wewe tu.
Yeah. Phina karibu sana bwana.
Asante.
Tumekungojea kaa tunamsubiri Yesu bwana.
Kwanza tumemmisi sana.
Tulikumisi pia.
Hapana, ni mimi pia.
Yaani
It's been a
Hivi
sisi hapo na
while.
imepita miezi mingi sana.
It's been a minute.
Inakaribia mwaka.
Lakini hiyo miezi iliyopita Phina ametoa ngoma back to back back to back back to back.
Ah, ni mfululu, mfululu.
Magoma mfululu.
Na leo umekuja bana, sisi tulikuwa tunazungumza hapa faida na hasara za back to back. Mtu kutoa ngoma back to back, nikawa narudisha enzi zetu, ilikuwa ni ngumu kwanza kutoa back to back.
Okay.
Studio zilikuwa ni chache, producers walikuwa ni wachache, hata media house zilikuwa ni chache.
Chache.
Hawezi akapigwa Phina siku nzima wakati kuna wasanii wengine pia.
Hapana.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi ni rahisi kwa sababu studio ni nyingi, producers wengi, maredio, ma TV kibao.
Yeah.
Yani ni wewe hata wasipopiga redioni, ukienda YouTube, ukienda
Mengi kinoma noma.
Watapiga tabaa.
Sibumba, watapiga tabaa. Zamani uweze kukuta eti ngoma ya Soge inapigwa baa, wewe ni nani? So tulikuwa tunajaribu, watu tunakuja sasa kwenye faida na hizi hasara. Tukawa naona hapo, unajua faida na hasara, ikisha kuwa hasara ina maana wewe itabidi uishi kwa kutegemea masponsa sasa.
Kabisa.
Unisoma sasa.
Na masponsa wanagwaya.
Faida back to back ukiniuliza mimi Da Boy, faster.
Yeah.
Kuna wale promoters ambao wanaamini package ya msanii. Yeah, sio package tu ya kwamba wewe utakuja sijui na nani na nani una dancers na nini, kwamba huyo msanii ana nyimbo ngapi?
Yeah.
Ana album.
Ana nini? Ana nini? Yaani ukishaonekana una manyimbo kibao, kwamba huyu anaweza kakaa jukwaani masaa
Kibao unaonekana kabisa wewe huduma yako.
Mhm.
mawili matatu haya.
Yeah.
Unakumbuka ni nani jana umemuuliza?
Ni Lulu Diva.
Lulu Diva.
Lulu Diva ulimuuliza hilo swali kwamba jukwaani
Yeah.
Ukipewa nafasi utatumia muda gani?
unaweza kukaa muda gani?
Yeah.
So lile swali lilikuwa ni la mtego sana. Hizi back to back zinakuja pia kwa sababu hiyo. Kwangu mimi faida yake ni hiyo kwamba promoter anaweza kakuelewa kiwepesi.
Yeah.
Back to back nyingine raha yake ni moja, ni kwamba unaweza pia ukauza kwenye digital bila kusubiria sijui ni nini, sijui mpaka utoe album sijui EP. Goma moja inaenda huku unapiga maokoto yako nini fresh.
Shazi.
Back to back pia DJ hata kwenye baa wewe una mangoma yako back to back yako kama 8, lakini kuna huyo ana moja, wewe unaweza ukabahatika ukapigwa mara tatu, lakini yule mwingine akapigwa mara hiyo moja, au asipigwe kabisa kwa sababu yeye mnyonge ana moja.
Yeah. Moja au asipigwe kabisa. Yeah.
Hizo nazungumzia kwenye upande wa nini, wa faida.
Faida.
Lakini pia kuwepo kwenye midomo ya watu
Mhm.
Yeah.
ni jambo la msingi, ile sekondari na kwenye
Uko kwenye rotation.
Kuzungumziwa.
rotation.
Yeah.
Yani licha kupigwa huko kupigwa huko, lakini pia watu umesikia fulani, yani kwamba amekoswa na kisu basi utapatwa amepatwa na ngumi. Umenielewa?
Yeah.
Hizo ni faida, ni faida, ni faida. Hizo ni chache.
Alafu faida kwa mfano kama Phina alitoa ngoma anasema mapenzi yamemtesa, umeelewa? Umeelewa? Akaja huku anatoa anakwambia tena sponsor. Ni vitu ambavyo anawachanganya mashabiki. Kwamba jamani, ni clip yangu nilie au nimsifie huyu baba mubaba.
Nimeachwa. Mubaba.
Umeelewa? Kwa hiyo anawapa watu nafasi, yani anakupa we uwanja mpana wa kuamua.
Kuamua.
Yeah, yani uisikilize ngoma ipi kwa wakati huo, mood yako itakuwa ni ipi ili uendane na hiyo ngoma. Kwa hiyo bado anakuwa anabaki kwenye winning side ya kwake yeye, kwamba anapata hiyo advantage. Umeelewa? So nafikiri ni kitu kizuri.
Ngoja. Phina alichoamua pia kuja kufanya ni baada ya kuja siku ile hapa, alikuja na ngoma mbili au tatu.
Of course, ilikuwa ni triple.
Tatu zilikuwa tatu. Tatu.
Yeah, triple, yeah. Zilikuwa
Yeah.
Yani mimi nilienjoy ile hara, nilienjoy.
Mhm.
Kwa sababu kwanza nilienjoy jina lenyewe, kanasema hao ni Wakuria nini, yani Rara.
Yeah.
Nikaenjoy hilo jina, lakini nikaenjoy Uafrika fulani.
Yeah.
Kuna ngoma nyingine ilikuwa inaitwa nini nini nini?
Zinduna.
Zinduna, yeah.
Yeah, of course.
Yeah, kama mduara si mduara hivi, upwani upwani mwingi nini.
Phina yaliyomo yamo.
So baada ya pale mimi nikaja nikahisi sasa kama huyu mtu kwa siku moja kaamua kuziachia tatu, baada ya hapo kazi tunayo itakuwa ni back to back, back to back.
Triple release hiyo. To back. Yeah.
So mimi naenda kwenye hasara.
Okay.
Mm.
Hasara.
Mimi nitadili na faida kulingana na game.
Yes. Ndio.
Yeah.
Hasara nayoiona ni kwamba lazima mtu uwe na budget kubwa kuweza kusimamia hizo back to back zako. Otherwise unakuta zote hizo back to back zote zinafeli.
Yeah.
Lazima pia uwe na muda wa kufanya kazi yako. Napozungumza uwe ni mfano na kiasi cha pesa. Ukitoa back to back ina maana inakulazimisha kufanya video nzuri.
Yeah.
La sivyo utafanya hii video kali sana, hii video imelala sana.
Ya kawaida.
Mm.
Umeelewa? Promotion yake ukicheki kama Phina, maskini ya Mungu, mtoto anajituma, mara utaona clip hii anacheza huku, mara yuko sehemu nyingine, hadi unasema hey, Phina sasa hivi inapata tabu.
Hiyo body zinapata tabu.
Anachoka.
Muumbaji mwenyewe huko aliyemuumba anateseka.
Anateseka.
Huyu mtoto mbona wanamchosha? Hawa mashabiki bado tu hamuelewi. Vipi? Mungu anatamani anitume Sogi, nipite mtaani na fimbo, nitandike watu ambao wanajifanya waelewi.
No.
Umeelewa? So investment ya mkwanja ili kitu kiwe kizuri, lakini investment ya muda, kwa sababu hata ukiangalia nimesema hizo videos unakuta na shoot huko na shoot, achana na hizo official videos.
Yeah.
Kuna zile promotion ndogo ndogo ili mradi ziende TikTok, ziende sijui hizo pia, lakini pia kuweza kupata time ya kuitwa kwenye kila kituo cha habari.
Yeah.
Yaani kituo leo hii Phina katoa ngoma yake pa sponsor tumemuita. Kumbe kesho na goma lake linaitwa DJ Shidi anataka kutoa. Wewe nadhani tutamleta tena hapa?
Ni noma.
Hatuwezi kumleta kwa sababu kuna wengine pia na wenyewe hapo kwenye hiyo foleni.
Kwenye utaratibu.
Sijui umenisoma. Lakini pia kingine unaweza ukakuta ndio nimesema kushindwa kuzisimamia zote ziende. Wewe binafsi msanii kama msanii, kama una kichwa kizuri, unaweza ukasikiliza wanaokuzunguka afu ukaona kwamba da, Wanaokuzunguka kama na wenyewe hawakuambii ukweli, wakakutia sumu kwamba bwana zote zimeenda hizi.
Mm.
Ukashangaa unaenda kwenye show kila unayoimba watu wanakuangalia.
Watu hola.
Alafu ikifika sasa kwenye ile goma letu la lili ambalo wanaume tulisemi maneno yake, upo, watu, kwa sababu muda ule ilikuwa muda wa back to back.
Upo nyonyo. Ndio watu wanaitikia humo humo. Yeah.
Sijui, sisemi kama unakosea. Sijui kadhani vibaya. So nadhani kikubwa sana ni kwenye investment ya muda, lakini pesa na uhakika wa kwamba je, hili jambo linaenda.
Yeah.
Japo ndio hasara zinaweza zikawa ni nyingi sana.
Yeah.
Huyu mtoto wa watu unaweza ukaja ukachunguza sasa hivi, kwa sababu yale pia ni mazoezi, inaweza kuwa ni mazoezi ambayo hakujiandaa juu yake.
Yeah. Kabisa.
Ukakuta mambo yanakuwa ni mengi.
Mi mpo nataka kufahamu kwamba okay, inaweza ikawa ni ameamua kufanya hivyo kwa sababu ndo kazi yake. Unajua baada ya mambo yote mashabiki kama sisi tunapenda mziki. Yaani ndio fanya kiki, fanya nini, lakini end of the day tuletee ngoma kali. Umeelewa eh? Phina, unafanya uwekezaji mkubwa sana. Hatukuoni. Last time tulizungumzia kuhusu kuandaa tamasha lako mwenyewe ambalo linaweza likawa linahusisha live performance, kwa sababu tunafahamu wewe ni performer, good performer kabisa. Kwa nini hujatupea hiyo kwanza? Alafu kitu kingine ni kwamba unapata opportunities kupewa mchongo kwenye shows ambazo zinaendelea, kwa sababu kipackage wewe uko vizuri kila kitu.
Mm.
Sijawanyima bado. Nafikiri ni swala la muda tu. Swala la No.
Mwezi wa 10. Tadan, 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 tadan.
Sijasema kama ni mwaka huu au ni mwaka au ni mwakani au ni mwaka ule mwingine.
Imebaki miezi miwili.
I need to feel ready. Vile vile uwekezaji unahitajika sana kwenye ku pull out performance ama unajua maandalizi ya show ambayo ita showcase kila kitu cha kwangu, ya kwangu peke yangu inahitaji maandalizi. Kwa hiyo when we're ready na muda tukiona ndo umewadia tutafanya.
Mimi mbona Phina nakuona kwamba umeshakuwa ni msanii mkubwa.
Lakini bado siwanyimi.
Yaani mimi wanabishana na watu, yani
Sijajisemea mimi.
Yeah.
wanabishana na watu wazi wazi, na hata hapa nasema sijui wanamuziki sijui wa kike Tanzania, naambia wewe Phina pale, mengine yafuatie.
Mtoe kwenye uwanja pale. Phina yule pale.
Na ugomvi unaweza mimi napigana kabisa.
Anapaaga huyo.
So kuna time mimi nakuaga kama mnyonge hivi. Nikasema, oh, mbona wasanii, oh, yani washikaji zangu wengine ambao wanapenda wasanii wao wa kike, wala wasanii wao wa kike wanatoa ma EP, wanatoa nini, mashow yao wanafanya wenyewe wenyewe. Mimi mbona Phina afanyi hivi? Roho inaniuma. Mwambie D Fighter pia naona yule nitakuwa ni wale wale, ataona Sogi vipi?
Yeah.
So labda niseme hivi tu, wakati kabla sijaingia rasmi kwenye muziki nilishinda BSS, ndio?
Mm.
Yeah.
Lakini baada ya hapo kama ukifuatilia vizuri nilikuwa kimya. And then ndo nikaja kuanza kutoa muziki. Muda ule ambao niko kimya pia watu walikuwa wanatamani kwa sababu wanajua uwezo wangu, wanatamani, uwezo ninao, sio kama sina, uwezo ninao, wanaona lakini ni nashindwa kwa nini sitoi nyimbo za kwangu original. Ni kwa sababu nia ilikuwepo, lakini muda, wakati pia unajua timing is important.
Nia tu ndo ilikuwa haipo. Yeah.
Kwa hiyo ningeweza kutoa nyimbo yoyote kwa muda ule, lakini haikuwa wakati wake. Ilikuwa nimalize kwanza labda shule alafu ndo nianze kufanya muziki rasmi. Lakini hata sasa hivi niko tayari, mimi kama Phina niko tayari. Lakini kuna ile standards, kuna zile levels ambazo tunataka kuzionyesha. Ukiangalia ni kweli kuna wengine ambao wameshaweza kufanya, lakini ukiangalia they have the right backing already financially na vitu kama hivyo kuweza kufanya vitu ambavyo vina hiyo standard ama something close to that. Lakini mimi, as you know, I'm an independent artist. I just have my manager, tunapambana hivyo mpaka leo. Lakini mpaka sasa hivi nasema sijawanyima mashabiki zangu hicho kitu kwa sababu najua nina uwezo nacho. Lakini financially na nafikiri ni swala la muda nitaweza kuwapatia, lakini kwa sasa hivi bado.
Unaamini kwenye falsafa ya tumpandishe huyu tumshushe huyu? Kwa sababu let's say no, Sogi msanii wake anaitwa Amo.
Amo.
Umeelewa?
Yeah.
Sogi ana tamasha lake kubwa sana town.
Hey.
Sogi anazunguka na Amo, au sio?
Hey.
Hawezi kumpa shavu Phina.
Aje nifunikie msanii wangu. Amo, nitaenda na wewe.
Umeelewa? Unafikiri hiyo falsafa ipo na wewe unaiamini?
Yeah. Nafikiri ipo, lakini mimi siamini kwa sababu keki ni kubwa.
Mm.
Kila mtu ana nafasi yake na riski ya mtu huwezi ukaiziba hata siku moja kwa sababu anayetoa ni Mungu.
Na wakati ukifika, hata kama ukimkanyaga huyo mtu ukifunika hauwezi, anakuwa kama maji. Kwani mimi siamini katika kwamba eti huyu ashuke huyu ndo apande, hapana. Mimi naamini katika riziki ambayo Mungu amemwekea mtu, alafu wakati pia ukifika huwezi ukazuia.
Vipi kama hapo zamani watu ndo walikuwa, wewe ndo ulikuwa ndo msanii wao ambao ilikuwa inabidi wakupandishe juu?
I don't think I understand your question.
Yaani vipi kama msanii huyo ndo wewe?
Yeah, kwamba
Kwamba watu Sogi anapambana.
Yaani wewe ndo
Wewe uwe juu.
Oh, okay.
Umeelewa? Kwa sababu unasema uiamini, though unafahamu kwamba falsafa ipo.
Of course.
Ila hauamini kwa sababu haijakutokea.
Sio tu haijanitokea, hata katika observation yangu, kwa sababu hata ninapoishi hapa najifunza pia hata abroad mambo yanavyotokea. Hauwezi ukasema eti nanili kumpandisha Rihanna lazima Beyonce ashuke. It's really mashabiki lazima watajaribu tu kucheza na hiyo.
Umemsikia Kanye West, kuna clip yake imevuja baadhi kutoka kwenye documentary yake. Anasema Cardi B alipandikizwa ili aje amshushe awe kama mbadala wa Nicki Minaj.
Wa Nicki Minaj.
Ndio maana sijakataa kwamba haipo.
Ukiniambia okay.
Ipo, lakini it does not necessarily work like that. Sio siku zote kwamba inatakiwa iwe hivyo ili kitu kifanyike. Sio, unaelewa?
Mi na sense kwamba kwa nini watu hawampi platforms Phina kwenye matamasha, maybe kwa sababu wanataka kwa protect vile ambavyo wanavyo, kwa sababu
Au labda tuseme labda simu zimeita, haujataka kwenda au umeenda au maslahi ni aje, ni
Mbona kama hilo swali lako kuna mahali linaelekea.
Siendi huko.
vipi?
Labda mi niseme tu kwamba mimi, unajua mimi Msukuma, eh? Alafu nafanya kazi, napenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kazi ikija kama iko kwenye ina maslahi ambayo tunakubaliana na kila kitu ambacho nahitaji kuweza ku pull out performance ambayo ni ya standard ambazo mimi nataka kufanya. Mimi nafanya tu show, yani sinaga uoga wala sinaga ile mbambamba.
Okay.
Yeah.
Anasema kuna sehemu
Wewe msanii wangu.
Mimi nimetulia, msanii wako, sina maneno.
nampeleka.
Wewe nimeshakugundua ulichokuwa unataka kumfanyia.
Kwa sababu inasemekana huko wa kike ni peke yake. Umeelewa?
Hata ungekuwa ni wewe.
Ungefanyaje?
Na protect queen.
Ndio maana tunauliza mpwa au alipigiwa simu mtonyo kwa mdogo kama kule.
Hamna bana, tuna Phina. Mimi akazingua vipengele vikawa vingi.
Hapana, mimi sijapokea any call.
Sikiliza, ili Phina nije. Kwanza nahitaji basi la peke yangu.
Dancers wangu.
Umeelewa?
Honestly, mimi sijapata hiyo call.
Personal trainer.
I personal trainer.
Basi kwenye hilo basi wawepo maex wangu
Wote.
Wewe ni mkorofi.
Wakae siti ya nyuma.
Sponsor sita. Sponsors wale sita. Mubabas. You know watu wakasema, hey, Phina hatuwezi kumafford.
Tuweze kuwa naye huyo.
Yeah, hii ni tight.
Anyway, tuko live YouTube pia. Joy Sam Daddy anasema huyo Phina kawa wa moto wazee.
Sana.
Hiyo Dosalale du. Sasa yani huyu yeye ni mpenzi wa Dosalale.
Iko wazi.
Sasa wewe unapenda Dosalale, mimi naomba nikuchezee sponsor hivi sasa, alafu tutarejea.
Umeona faida hiyo?
Hii ni The Industry, tuko na Phina na tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM, lakini pia wewe ambao unatusikiliza hivi sasa ukiwa Chukwani Zanzibar, fikiria tu siku moja Phina.
Ndio yake. Noma. Ogopa sana hiyo.
Wewe. Nitacheza mimi.
Tunakusponsor.
Bana. Noma sana, tuko hapa, usiondoke.
Hilo piano eh?
Design ya muziki fulani kama unataka kuwa kama house ama niite nini, niite hapana.
Mpwa sasa hivi washakuloga. Haiwezekani mtu unaanza
Hapana.
Tumeshambeba mapema sana.
kuitetea kwa namna fulani.
Kuna rafiki yangu anaitwa Seba. Bwana Magange, huwa tunazungumza hizi ya mapiano ambazo tunazisikia. Si tunatamani muziki fulani wa mapiano tofauti.
Ndio.
Yaani nikimkuta Phina kwamba yeye ni mwimbaji, basi kwenye mapiano afanye mapiano ya kiuimbaji.
Tumjue huyu Phina asitoke kwenye
Lakini ukisikiza mapiano za watu, yani kama umeamua kwamba mapiano iwe ni kwaya, iwe ni makelele, mimi
Kuna ndugu yangu mmoja nitakuletea hapa. Aitwa Jaiva. Unaweza ukajua huyu sasa ndo mzulu sasa ni.
Punjabi.
Huyu sasa ndo wale.
Jaiva, njoo hizi siku mbili hizi.
Ule msauti.
Jaiva.
Hizi siku mbili.
Jaiva inabidi aje hapa. Watu wanajua ni msauzi jamaa.
Noma sana. Phina, Sponsor ikisikika inasikika mbele tena kwenye kuzingatia maokoto. Billnass nazingatia maokoto, Whozu zingatia maokoto.
Yeah.
Aoni kama labda ikipigwa watu wanaweza kachanganya?
Hapana, kwa sababu unajua ni piano lakini ni tofauti hizo piano. Naweza nikaongelea upande wangu mimi kwa sababu piano yangu mimi haifanani na za kwao. Japokuwa maneno ni yale yale kwa sababu pia watu wamezoea kutumia hayo maneno. Yani maokoto imetrend sana hapa this past few Kwa hiyo ni kitu ambacho watu ni rahisi kushikika, alafu ni watu wamezoea kulitumia hilo neno.
Hapa katikati ya.
Kwa hiyo what gives me confidence ni kwamba ni pianos lakini hazifanani.
Okay.
Yeah.
Wakati unafikiria kufanya sponsor, tunajua kuna sauti za watu sasa hivi zikisikika kwenye piano tu wanajua hili limeenda. Yaani kuna watu ambao yani kama hata Jinako sasa hivi, Jinako sisi watu wa hip hop tumeshasema hatukutaki tena bwana Jinako, nenda huko South Africa.
Yeah.
Endelea.
Endelea huko. Kwa nini au kufikiria au uliamua tungoje ukomae mwenyewe ufanye piano la aina yako? Yaani kuna watu mfano watu wengine ndio kama hapo namsikia Jaiva, sijui Chino Kid, sijui Whozu, sijui Billnass, huko Jux, Diamond, wengi wengi.
Wengi wengi.
Kuna ambazo zinakuja ambazo nimeshirikiana na watu wengine, not necessarily hao ambao mnawajua nyie. Lakini of course kuna ambazo bado hazijatoka na zinakuja, ziko njiani, ambazo nimeshirikiana na watu wengine.
Tutakoma.
Yeah.
Tutakoma.
Noma sana.
Kwa hiyo tuandae macho yetu ili wanacheza
Lakini ni ladha ambazo tofauti, sio hizi za kama hizo ambazo umesema, kwa sababu hata kama tunafanya piano sio wote tu tuelekee upande mmoja. Mwingine we can take the risk tukaenda upande huu mwingine, you never really know.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tukibaki hapo hapo, mwaka jana Uponyonyo tunaweza tukasema Deadly ilikupa mafanikio mengi sana na makubwa.
Yeah.
Tumebakiwa na miezi miwili.
Yeah.
Utaua kama kwenye Uponyonyo au ni gani, ni vipi kwenye hizo joint ambazo zinakuja?
Mimi ninachoweza kuahidi mashabiki zangu ni kuendelea kuwaletea mziki mzuri, kwa sababu at the end of the day hata Uponyonyo ulivyotoka mimi sikujua kama itaua kiasi hicho.
Yeah.
Wao mashabiki ndio wao wanaamua. Ukiwapa kazi unapambana, unatengeneza kila kitu kizuri, unawapa wao. Wao ndo watu wa mwisho kusema hii imeenda au hii tumeikataa. Umeshaelewa? So all I can do ni kutengeneza mziki mzuri na kuwaletea. Hopefully mimi I'm hoping kwamba naweza nikatoa kitu kikubwa hata zaidi ya hiyo.
Yeah.
Lakini too bad ni kwamba mashabiki ndo wanaoamua.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho kilikusukuma sasa baada ya kuwa unatoa ngoma moja moja? Nini ambacho kilikusukuma kuamua sasa ngoja na mimi nianze kufurumua ma back to back?
Nafikiri sio, anyways, to keep up vile vile na game. Najua game yetu imebadilika sana, alafu iko na speed sana. Alafu iko saturated kweli, especially wanaume wame dominate sana. It's very male dominated. Kwa hiyo na sisi wanawake tunapambana pale. Unajua it's not easy, lakini lazima uwe consistent ili watu waweze kuona okay.
Waone.
Yeah, wanaona.
Bwana, mambo.
Especially kama hauna makiki na maskendo. You gotta be consistent na kazi.
Ndio maana yeye Phina akaamua kudili na mwili wake.
Phina bwana.
Ukiingia Instagram mtakoma nyie.
Mimi ni
Kwenye page yake.
Kiki sifanyi.
Mimi ni shabiki yake.
Kiki sifanyi.
Mimi ni shabiki yake. Saa 12 asubuhi naamka.
Mpwa.
Naamka, nahakikisha simu ina bando.
Zingatia time.
Kwa Phina.
Kwa Phina.
Alafu Phina sijapenda tabia moja.
Uzuri na mfano.
Ngoja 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 na mchana hapa hapa hivi tabia yake. Phina anaanza kukutext. Sawa? Anaanza na ile anakusomea ile kakemoji kaziba macho na vikopa kopa. Umeelewa?
Kifuatacho baada hapo.
Kifuatacho ni linki.
Linki mfululu.
Text inaanza nzuri kabisa. Ila kuja na linki.
Nakusalimia. Yeah, nakusalimia. It's good, unajua.
Ndo unibusu.
Amna ina nini ni utaratibu wetu kama hata pia wa Afrika ni kusalimiana kabla hujaleta jambo lako, si ndio?
Unaniwekea makopakopa.
Unamsalimia mtu unaona ameamkaje, afu unamsukumia nini?
Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Mshikaji wako sana ni nani ambaye ni msanii mwenzio?
Pazito. Jamani, mbona sasa unanichanganya?
Nakuchanganyaje?
Huyo huyo.
Sio sana, mimi sidhani kama nina mshikaji sana.
Huna mshikaji kabisa, ni mtu ambaye unaiva naye ambaye ni msanii pia.
Yaani mpaka ku hang out naye na vitu kama hivyo. Hapana.
Hamna. Phina hana washikaji kabisa.
Hapana, nina washikaji lakini unajua Mimi kama kidogo kuna boundaries hata kwenye maisha.
Umeziweka.
Yeah,
Kuna time ulikuwa mlitofautiana na Ruby that time, nakumbuka mambo yalikuwa mengi sana.
yeah. Yeah.
Lakini hapa juzi kati Ruby akakutana na situation ambayo nafikiri kila mtu aliiona, hata wewe nafikiri pia uliiona.
Yeah.
Bad enough ni kwamba hata ukuweza pia hata kulike hata kucomment pia.
Utaniua.
Yeah, of course. Kuna huu utaratibu.
Nitakuwa nimejisahau.
Uliichukuliaje ile?
Ah, ile niliona kwa sababu pia unajua kwenye page za udaku nini ilitrend pia. Nafikiri lisemwalo lipo, lakini I cannot really be sure kwa sababu mimi kwangu mimi siwezi nikavaa kiatu chake. Yeye ana experience zaidi na amekuwa kwenye industry muda mrefu, kuna vitu kapitia, inawezekana mimi bado sijapitia. And she saw fit ku address kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza, kinamkereketa. I think it was right on her side to speak her mind. I cannot really judge because mimi kiatu chake siwezi kuvaa.
Kwa yale ambayo yametokea, game inaendelea kuwa salama kwa mtoto wa kike?
Game haijawahi kuwa ya semeje easy, haijawahi ku go easy kwa mtoto wa kike hata siku moja.
Kwa nini?
Kuna changamoto, misukosuko ni mingi hapo katikati, mambo ni mengi. Unajua sisi ni maua, unajua wadudu ni wengi, watakuja, watanusanusa, yani mambo ni mengi, yani lazima uzongwe.
Wadudu wengine tupo hapa studio, tuko wawili.
Tupo. Kwa hiyo ni naturally tu inakuwaga ina attract vitu kama hivyo. Alafu pia challenges lazima zipo kwa sababu ukiwa una on your way to success lazima haiwezi ikawa ni imenyooka tu. Yani lazima hata wale wengine wa karibu watataka kukushusha chini. Yani changamoto yani lazima ukutane nazo tu. So you just have to embrace them, upambane nazo.
Mimi kinachoniuma mpwa ni kwamba wengine hawasemi. Kwa hiyo sisi tunaona mambo yako fresh.
Yako poa tu.
Jinsi ya
Poa.
No.
kupambana sasa tunatofautiana.
Huwa natoa mfano kwa Dayna Nyange ambaye aliniambia mwaka 2011. Aliniambia, "Kaka Sogi, yani nakushukuru sana kwa hiyo interview. Yani nitakuja, naomba Mungu, yani sijui hata nifanyeje." Hapo katoa mafungo ya nyanya hapo. "Natamani pale uwanja wa Biafra niwaite ma DJ wote na watangazaji wote wanaonitaka ili mradi wapige wimbo wangu. Wote niwakusanye pale wanishughulikie." Alafu baada ya hapo sasa wakapiga wimbo wangu.
Wakapiga nyuma.
Wana wimbo jamani, tunapambana, wimbo si ni mzuri kaka Sogi? Nikamwambia eh. Sasa kwa nini watu hawaupigi?
Na sponsor hilo tamasha.
Unaona? So watoto wa kike kiukweli kabisa, licha hivyo unajua ni mama zetu na nini.
Yeah.
Kiafrika Afrika tunajua watu sisi wanaume tunakuwaga na ile mifumo dume na nini.
Yeah.
So ukiwasikiliza na wengine, uzuri ni kwamba mimi ni msanii naendaga kwenye hayo matua, najua studio inakuwa vipi.
For real. Yeah.
Kuna msanii mmoja hapo umeshamsikia anasema studio producer alimfungia.
Yeah.
Alimfungia studio akamwambia leo uondoke utalala hapa.
Uchomoki, shughuli unayo.
Utalala. Tuna rekodi hivi, umesema turekodi, ndio turekodi. Producer anajisikia wewe ulale pembeni yangu hapa.
Na inasemekana wasanii wengi wa kike maproducer ndo kama ndo wana wake zao. Hiyo ndio inaniuma zaidi. Au na mimi niwe producer?
Jaribu. Afu ukipata hiyo experience uje utushare na sisi.
Kwa sababu nataka nijifunze.
Utashangaa.
Nataka nione ya mambo yataishaje. Unajua natafuta
Utashangaa wasanii unaopata wewe watakuwa ni wa kiume tu.
Kontawa hapana usije.
Hip hop.
Nataka
Anyway, tumefika mwishoni kabisa. Mr.
for real.
TZ alikuwa anatusikiliza anasema sema back to back zangu mimi zinatofautiana. Lakini anasema much love Phina. Pia Bwana Juma Native kutoka Shauri Moyo Zanzibar anasema Phina hahitaji hata kujifananisha na watu wengine. Yeye akifanya vitu vyake mbona vinaenda tu.
Noma sana.
Yani hiyo akifanya vitu vinaenda tu.
Phina. Phina, fanya show bana. Mpaka kuna show ya Mwenge wa Uhuru jamani. Phina simuoni.
Huyu anasema oya mpwa, mwambieni Phina nampenda sana, natamani one day nifanye ngozi nikubalie. Hadi Mwenge wa Uhuru hayupo.
Hayupo.
Wasanii Mwenge wa Uhuru. Unajua Mwenge unazunguka mwaka nchi nzima,
Nchi nzima.
Nchi nzima.
mwaka.
Alafu ni kila mwaka eh?
Kila mwaka.
Kila mwaka.
Nchi nzima.
Tunaomba tuwezeshwe.
Do salale.
Ameachwa.
Do salale.
Bwana, ngoma inapatikana all over the place. By the way, mimi naweza nikamsemea kwa sababu Phina ni maarufu, au sio?
Ndio.
Ukifika tu pale Instagram ukimcheki Phina, au sio, utakutana na linki kwenye bio yake itakupeleka all over, all over, yani kote kwenye digital platform, au sio?
Yeah.
Nenda ka stream, ka view, enjoy, support, share, comment, snap, share TikTok, mtagi. Ndo msanii wetu.
Ndio.
Ndio vitu Phina vipendavyo. Sasa kama mwanamuziki mwenyewe anapenda vile, wewe shabiki kwa nini usipende vile?
Wanisukume mpaka nipate show ya Mwenge.
Upate hata angalau waheshimiwa waone Phina naye anastahili kupata show moja ya Mwenge kabla mwaka kuisha. Na Mwenge unazimiwa Manyara.
Noma.
Imagine.
Basi hata awepo Manyara jamani.
Imagine wananchi 10,000 wamekaa pale. Phina anakuja na do salale yake.
Ni noma.
Ni noma.
Bwana. Tunaondoka?
Ngoja msikie. Unasema?
By the way, niwashukuru mashabiki zangu kwa support ambayo wameendelea kunipa. Wasichoke, sponsor iko inapatikana katika digital platform zote. Na vile vile Dosalale na Bailando remix ya msanii Vinka kutoka Uganda. Kuna video kali pale kwenye YouTube channel yake na digital platform zote wakazi stream hizo nyimbo kwa sababu ni kali sana. Alafu nawashukuru sana pia kwa baada ya mimi kutoa sponsor, mashabiki zangu ndo wanapambana na Dosalale. Wananichanganya.
Wako nje ya muda.
Wako nje ya muda, yani kwamba aha, wewe unataka tuende huku sasa tunabaki Kwanza, wewe.
Sisi tunabaki hapa hapa.
Sema sasa hizi back to back.
It's all love here.
Ah, naomba sana. Jamani, tuwe na usiku mwema wote, au sio? Yule pale ni Phina, yule pale ni Commissioner Da Boy, yule pule ni Amol.
Amol.
Ukishinda kusema Amol, sema tu.
Ah, hiyo kata hiyo.
Mvizie ng'ombe anavyonani. Mo.
Yule pale ni manager msaidizi.
No, it's my little sister.
Nina ni shabiki.
Mdogo wake.
My little sister.
Ah, nimepata mke hatimaye. Kipindi kiishe niongee na mke wangu.
Mimi naitwa Sogi. Mpaka kesho tena. Bye bye.
Bye bye.